Katika maisha, ukiwa unafahamu mahali unapokwenda, itakuwa ni rahisi sana kufika na hautapotea kwa sababu unajua mahali unapokwenda. Lakini kama haufahamu mahali unapokwenda, itakuwa ni ngumu sana kufika, au hauna maelezo ya kutosha kuhusu mahali unapokwenda, itakuwa ni ngumu sana kufika. Kwa hiyo ili uweze kufika, inabidi uwe na maelekezo ya kutosha. Basi siku ya leo nataka tuanze kujifunza kuhusu mambo yatakayosababisha ufanikiwe katika maisha. Jambo la kwanza ni kuwa na nidhamu katika maisha yako. Kwa hiyo moja ya kitu ama moja ya jambo ambalo unalihitaji sana kwenye maisha yako, una uhitaji sana wa kuwa na jambo hili, ni kuwa na nidhamu. Ukija kuangalia watu wengi sana waliofanikiwa kwenye maisha ni wale watu ambao walikuwa na nidhamu. Walikuwa na nidhamu katika fedha, walikuwa na nidhamu katika biashara, walikuwa na nidhamu katika kazi, walikuwa na nidhamu katika mahusiano. Pia utaona matajiri wengi sana wanafanikiwa kwa sababu ya nidhamu waliokuwa nao. Ukiangalia matajiri karibia wote unakuta wamefanikiwa sana kwa sababu ya nidhamu waliokuwa nao. Kwa hiyo nidhamu ina mchango mkubwa sana kusababisha ufanikiwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu katika maisha yako. Jambo la pili ni kuwa mtu makini katika maisha yako. Kwa hiyo kama utakuwa mtu makini kwenye maisha yako, utafanikiwa kwenye maisha yako. Watu wengi sana kwenye maisha yetu ni watu ambao ni wazembe, na hii inapelekea sasa washindwe kufanikiwa kwenye maisha yao. Kuna watu wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu ya uzembe. Kuna watu wengine wamepoteza biashara kwa sababu ya uzembe. Kuna watu wengine wamepoteza pesa kwa sababu ya uzembe. Pia kuna watu wengine wamepoteza watu wanaowapenda kwa sababu ya uzembe. Kwa hiyo kwenye maisha yako hupaswi kuwa mzembe. Inakupasa uwe makini sana kwenye shughuli zako, uwe makini sana katika kuangalia, uwe makini sana katika kusikiliza, uwe makini sana katika utendaji. Na jambo la tatu ni kuwa mtu mwaminifu. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako unakuwa mtu mwaminifu. Ukija kuangalia katika maisha yetu ambayo tunaishi, utaona kuwa mtu mwaminifu anaaminika na watu waaminifu, na pia anaaminika mpaka watu na watu ambao sio waaminifu. Kwa hiyo mtu ambaye sio mwaminifu anatamani mali zake ama pesa yake isimamiwe na mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu unakuwa na asilimia nyingi sana za kufanikiwa katika maisha yako. Na jambo la nne, kuwa na bidii katika kujifunza. Kwa hiyo kama utakuwa na bidii katika kujifunza, basi utajua mambo mengi sana. Na unapozidi kuyajua mambo mengi sana, inakufanya uwe na uwezo mkubwa katika fikra zako ama katika akili yako. Kwa hiyo mtu ambaye anajifunza kila wakati, anajifunza kila mara, huwa anakuwaga na uwezo mkubwa kuliko yule mtu ambaye hapendi kujifunza ama hataki kujifunza. Kwa hiyo katika maisha yako usiache tabia ya kujifunza. Na jambo la tano na la mwisho ni kuwa na bidii katika shughuli zako. Hakikisha kila siku unakuwa na bidii katika shughuli zako, unakuwa na bidii katika kufanya biashara, una bidii katika kufanya kazi, basi hiyo itakusababisha uzidi kufanikiwa.